Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Waislam, baada kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakufundisha dua hii, dua ya kuftar. Watu wengi sana wamekuwa wakilipa madeni sasa hivi ya mwezi wa Ramadhani, na wengine wamekuwa wakiendeleza kufunga saumu za sunna, na wengine wamekuwa wakifunga al-ayyam al-bidhi na al-ayyam sudi, wengine wanafunga siku ya Jumatatu na Alhamisi. Lakini sasa tunachokosea sisi Waislamu kwamba tunafutari wakati wa magharibi, lakini hatusomi dua. Na hatusomi dua kwa sababu kuna wengine hawazijui dua za kufutari, na kuna wengine wanaghafilika, wanazijua lakini wanaghafilika. Sasa katika kukumbushana na katika kufundishana, maana kuna makundi mawili. Kuna watu ambao wanajua dua ya kufutari lakini wanaghafilika. Sasa mtu huyu, watu wa aina hii wakisikia au wakiangalia video hii, nafikiri wanaweza wakakumbuka kama kuna dua ya kufutari. Lakini pia kuna watu hawajui. Sasa pia na watu hawa wakisikia video hii na wakiangalia video hii watapata kujua kumbe kufutari kuna dua yake. Kwa inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na tuzidi kuombea na dua ili tuzidi kutoa faida kama hizi inshallah. Kwa hiyo mtu yoyote akifunga, iwe Ramadhani, iwe nje ya Ramadhani, iwe analipa deni la Ramadhani, iwe anafunga funga za sunna al-ayyam al-bidhi au al-ayyam sudi, au kama ni masiku meupe au kama ni masiku meusi, basi wakati wa kufutari anatakiwa asome dua hii. Nitakupa dua mbili. Dua hizi mbili utachagua moja katika hizi mbili, yote unaona wewe ni nyepesi, unaweza ukaisoma wakati wa kufutari. Dua ya kwanza ni hii: Bismillahi Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma asa bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma laka sumna wa ala rizqika aftarna fataqabbal minna innaka antas samiul alim. Narudia tena, bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, Allahumma, e Mola wangu, laka sumna, tumefunga kwa ajili yako, wa ala rizqika, na kupitia riziki zako unazotupa, aftarna, ndiyo tunafuturi nazo. Sasa kutokana na hivyo sasa, fataqabbal minna, ya Rabbi, tukubalie sisi saumu zetu, innaka anta, hakika yako wewe Allah, as-sami'u, ni mwenye kusikia, al-alimu, tena ni mjuzi kabisa. Kwa unaweza ukasoma dua hiyo ya kwanza. Kama utaona kama hii ni nzito, basi nitakupa dua nyingine ya pili ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiisoma sana. Dua yenyewe inasema: ya adhim, ya adhim, ya adhim, anta Allah la ilaha illa anta, anta ghfir li dhanbi al-azim innahu la yaghfiru dhunuba al-azim illa anta ya azim. Narudi tena, ya azim, ya azim, ya azim, anta Allahu la ilaha illa anta ghfir li ya azim, ya azim, ya azim, anta Allahu la ilaha illa anta ghfir li dhanbi al-azim innahu la yaghfiru dhunuba al-azim illa anta ya azim. Narudia tena, ya azim, ya azim, ya azim, anta Allahu la ilaha illa anta ghfir li dhanba al-azim innahu la yaghfiru dhanba al-azim illa anta ya azim. Unaweza ukasoma dua hii wakati wa kufutari na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Kwa dua hizi mbili unaweza ukachagua moja katika hizi mbili na ukasoma, na wala kusiwe na tatizo lolote, na utakuwa utapata fadhila na faida za kusoma dua hii wakati wa kufutari. Tumombe Allah tufanye wepesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.